Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nandy pamoja na Fahyma, hawa watu wanapendana sana,
Sawa? Ni marafiki sana,
alafu na urafiki wao sio wa kinafiki,
sio wakinafiki ya, yani marafiki kweli kweli. Unamuona mara nyingi
ni tofauti na Fahyma na Hamisa.
Hamisa Mobetto ni marafiki, lakini masuala ya fashion naona sasa yani hawana urafiki sema tu Hamisa siku hizi kama vile hana shobo na mastaa wa kike wenzake wa kibongo, yani ni kama vile yuko kwenye level zingine, yani au alishakaa akaona walikuwa wanamcheka au walikuwa ni wanafiki wengi, akaona basi kama nyinyi mlikuwa ni wanafiki basi na mimi acha niishi na maisha yangu, kwa sababu Hamisa ukiangalia hana rafiki wa yani tofauti.
Wale nadhani wanachekeana kichina eti, wanachekeana kichina wale, yaani labda klasi yake imeshapanda eti, hana rafiki kabisa,
Zamani alikuwa anamuonaga na Kapaula, lakini baada Kajala kusema kama wewe ndio ulimfanyia michongo kwenda kwa RAYVANNY, akabidi anawe kabisa, yani akajikuta Hamisa siku hizi unamuona yuko peke yake,
akanawa. Sasa mwanangu umeongea point sana. Hamisa hana rafiki wa kike
hana rafiki wa kike kabisa. Yani hana rafiki, anao wale wakina Wolf wanakuta wanakomentiana, lakini kwamba huyu ni rafiki yangu, tunaweza kukutana sehemu kwenye party watu wakumbatiana, yani kila mtu yupo naye nusu nusu, Wema yupo naye nusu, nani yupo nusu, yani hajaweka hapo kama mimi fulani rafiki yangu, kwa sababu ashaona labda ni wanafiki wengi walikuwa wananicheka, si madili anagongana zaidi hata ya Konde Boy, yani kila siku madili.
kwenye party. Yeah.
Kwa hiyo yeye ashagamua kunawa na yupo na maisha yake.
Kwa sababu kuna party nyingi sana zimefanyika hapa Bongo, Hamisa hajatokea kabisa,
Ya kabisa. Yani hata labda anaweza tu hata kama anatoa michango, hata kama ni harusi anatoa michango kama kawaida, lakini kujipendekeza yuko pale, si yuko na hizo mambo kama vile ashagajitoa. Lakini Nandy na Fahyma unaona kabisa ni washikaji kwenye party. Kwenye party ya Nandy utamuona Fahyma kafika, anatoa vizawadi, tena wanaenda wote kabisa, RAYVANNY pamoja na Nandy na Fahyma.
wanasapotiana
Asiwe hapo unamuona Nandy na
kwa sababu ukiangalia hapa usiku wa juzi ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Nandy.
sawa sawa sawa.
Usiku wa jana birthday ya RAYVANNY, Nandy kafika.
Okay. Kwa maana bila kukosa akasema nakuja.
Yaani haijalishi kwamba juzi sikulala, lazima nifike.
Lakini lazima nifike. Njoo nisupport.
Kwa hiyo yani ni siku zimepangana, siku mbili mfululizo bila kulala, lakini akaona lazima nikasupport.
Mfululizo lazima niende. Ya kabisa. Ni upendo wa hali ya juu, urafiki kweli kweli.
Urafiki.
Labda msema pia wanakopeshanaga hata vitu, hata vinguo. Nani anafika mbali, nikopeshe basi hata maviatu hayo, nimeona fashion nzuri, nitakulipa tu hela. Unajua mastaa unaona labda wanaishi maisha safi safi, lakini kumbe na yenyewe mizinga ya kuona. Unakuta kanani kama nguo, sema sasa nakupa nusu.
Si ndo maana hata wale watu wanaokujaga na kuanza kusema fulani amenitapeli. Sometimes piaga ni kweli. Mtu fulani ameniibia.
Majina mastaa.
Ndio hapo tulifanya biashara labda.
Mastaa. Nikuta maana jina kabisa ni yeye. Yaani mtu nini nikagua kabisa ni yeye, yani kila kitu nikaona kabisa ni yeye, na akaniambia akanitumia na kawimbo kidogo naimba.
Kwa nini wa kwao tu?
Mastaa ni hatari.
Tayari. Yakaja akasema kwamba NANDY ana mimba au kitumbo, kwamba Nandy ana mimba au kitumbo, lakini bado anajichanganya tu na watu. Huyu akaja akasema kwani akiwa na mimba ndo kwani akiwa na mimba ndo nini? Kwani anaishi na kaka yake? Okay. Huyu akaja akasema kwamba tumbo la uzazi hilo linachelewaga kuisha. Hivi ni kweli NANDY pia na ujauzito?
Tumbo inakuwa inaonekana hivyo, yani kama vile ni mjamzito fulani. Ukimwangalia tumbo kama vile tumbo kubwa hivi, lakini la uzazi ndio wanavyosema watu.
Sema Wachaga pia sindoga.
Matumbo. Lakini mtu akishazaa tumbo kidogo lazima liwepo. Ndio maana kina Elizabeth Michael ikabidi ajiongeze. Wakajiongeza sasa nalifutaje ili tumbo hili.
Nakawai chap chap. Yule si Mchaga yule pia.
Yeye ni pia ni wa kule kule. Imechanganya kwa Bukoba pamoja na Arusha na huko Uchagani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo manake tumbo inaweza kuwa ni mimba kweli, kwa sababu kia yupo na mwanaume mume wake.
Ndio maana sawa nimekumbuka hapo kwenye kuchanganya na Bukoba. Watu wengi aga wanasema kwamba hivi haya ni mwaya anajisifia.
Okay.
Ndio maana anasema akasema sisi watu wa maboksi sisi.
Okay.
Wa nini? Range mabati.
Okay. Lenji mabati.
Range ya Mr. Kanza. Sisi sio watu wa mabati.
Si watu mabati.
Nendeni mkani Google kwenye mahali huko unaweza kukuta hata anapoishi ni pango.
Ni kwa anapoishi kwenye nyumba anoishi yeye kama ni ya kwake.
Yaani ile ardhi ambayo amejenga pale hivi na ile nyumba na kila kitu ni cha Elizabeth.
Ni ya kwake. Watu wana mambo kweli kweli nchi. Elizabeth Michael anajikubali kweli. Dada fana ambaye yuko vizuri, of course, yuko vizuri sana. Kwa hiyo Nandy masuala ya mimba anaweza kawa na mimba kwa sababu sio mbaya.
Yeah, Nandy. So hata Wolper.
Yeah. Chap chap.
Wolper Mange Kimambi aliwaambia bana Wolper na mimba. Cha ujinga wewe, hamna kitu kama hicho. Lakini mwisho wa siku akaja kuonyeshwa mtoto tayari ameshazaliwa.
Wakakataa toto. Wakina Vanessa chap chap tu yani. Unajua inawezekana tu yani. Alafu nakwambia kwamba mtu akishajifungua Ni vyepesi sana kubeba mimba yani.
Nasikia haraka sana.
Haraka sana. Kwa hiyo maana mimba hii hapo.
Cheza dakika 2 tu tayari ngoma imeshaingia.
Kwa hiyo inawezekana pia akawa ni mjamzito, sio mbaya.
Watoto wanyonyi hata saa neti.
Wanyonyagi sana, wao wanacheza tu na maziwa ya ng'ombe, yani kama katoto kandama, yani ni kuchangamka tu muda wote. Katoto kanakula tu maziwa ya ng'ombe.
Kazama miezi 6 tu mtoto tayari kashaachishwa. Kwa sababu unapokuwa na mimba pia unatakiwa umwachishe yule mtoto.
Umwachishe mtoto, maana akiendelea anaweza kaugua vibaya mno, hata akatangulia mbele za haki.
Maziwa anamharibu.
Kwa hiyo lazima umtoe kwenye ziwa. Kwa mara au mara nyingi kuna watu wengine wanatumia madawa.
Akinyonya na mimba.
Yaani kwanza hata hivyo hivyo tu, yani kama nasikiaga ni vibaya hata kama siponyonya, ila kama una mimba afu bado ni mdogo anaweza kaugua sana. Kwa hiyo inabidi umtumie, kuna madawa ya kutumia, wale wataalamu wa mitishamba wanatumia madawa.
Sasa Dar es Salaam wanapata wapi?
Dar es Salaam si nchi ya, kila kitu kinauzwa kule. Yaani vitu vinatoka Kongo vinaingia Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima kinapatikana tu, vitapatikana, watajua vina
Kwa sababu kana wakina Juma Lokole wanasemaga ICU walienda kwenye duka la simu wakakuta kuna kama kailizi fulani hivi kako kwenye nikasema mambo yanapatikana wapi Dar es Salaam?
Okay.
Kumbe yanapatikana bwana.
Yale hapo tu ya kutosha, mengi sana. Kwa sababu wale walioko Dar es Salaam wengi wana ndugu zao mikoani. Yaani asilimia kubwa, yaani hakuna mtu ambaye yuko Dar es Salaam alafu hana ndugu.
Nimefungua duka bana, nimekuta paka ndani. Ai, usijali hiyo.
Haina shida, huyo kwa amekuja kusalimia wazee ndani. Kwa hiyo kawaida kabisa.
Da, I say. By the way, party ilikuwa ni nzuri na ndo kitu ambacho tumeona tukusogezee chap chap.
Sawa?
Tumesha kusogezea vitu vingi hapo kadha wa kadha. Tumeona jinsi ambavyo FAHYMA alimfanyia surprise mwanaume wake. Watu wanasema kwamba anajipendekeza na nini, lakini ndo hivyo. Sasa kwamba yani mimi naona sio lazima wapendane wote. FAHYMA, mpende mwaya bwana wako RAYVANNY, hata kama yeye hakupendi atajua mwenyewe. Ndo unaishi naye na RAYVANNY sijui anataka chapati, mtoto mteke huyo jamani, shida nini wanaume nyinyi? So hapa yeye anasema kwamba hata kama RAYVANNY hakupendi FAHYMA, wewe mpende, si ndo anaishi na wewe?
Okay. Sawa? Pende tu hivyo hivyo.
Kama hakupendi aende, ila kama anaishi na wewe.
Na yaani manake wewe mpende. Na of course ni hivyo, mara nyingi huwezi upendo kafanana. Yaani kwamba wewe na mkeo upendo wote uko nusu kwa nusu. Au wewe na mpenzi, hapana, ila kuna mmoja anampenda zaidi, kuna mwingine anampenda kidogo, au yani hivyo.
Kweli.
Ukikuta watu wanafananisha upendo mara chache sana wa hivyo.
Mara chache sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.